Naam, karibu sana kwenye matangazo yetu, na leo ni maalum kabisa kwa ajili ya Vodacom, mtandao unaoongoza Tanzania, mtandao ambao sasa unatimiza miaka 25 hivi karibuni tangu ulipoanza kufanya kazi hapa nchini kuanzia mwanzoni mwa miaka 2000. Lakini unafahamu kwamba mwanzoni mwa miaka ya 90 mtandao huu ulikwisha anza kutoa huduma katika nchi nyingine ikiwemo Afrika Kusini. Sasa tutafahamu mengi kuhusiana na huduma za Vodacom, lakini hasa tukijikita kwenye namna ambavyo mtandao huu umekuwa ukihimiza kwenye masuala ya ujumuishi wa kifedha, kuwezesha wanawake na kuleta mapinduzi ya kifedha kidijitali. Tunafahamu kwamba yako mengi ambayo yametokea, mapinduzi makubwa ya kifedha hasa kwenye masuala ya kidijitali, lakini pia wanawake wamekuwa ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa huduma za kifedha ambazo zimekuwa zikitolewa na Vodacom hapa Tanzania. Hilda.
Naam, Goodluck, kama ambavyo umesema miaka 25 sio midogo, ni mikubwa kabisa kusherehekea, na Azam Media pamoja na Vodacom pia inasherehekea kwa pamoja katika hilo. Tutafahamu kwa kina kuhusiana na huduma hasa maboresho ambayo yamefanyika ya kiteknolojia, lakini hata kidigitali na hayo mapinduzi ya kifedha kidigitali na namna yamekuwa pia na manufaa hapa. Tunaye Brenda Msola ambaye yeye ni meneja wa huduma mpya za kifedha M-Pesa. Karibu sana Brenda.
Naam, asante sana, nashukuru.
Na
Karibu sana.
Asante sana.
tunaye pia mjasiriamali ambaye amenufaika kwa namna moja ama nyingine pia kutokana na huduma za Vodacom ambazo zimekuwa zikitolewa, na atatuambia ni kwa namna gani hilo limemwezesha kwa kiasi kikubwa. Nabia Matukuta, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Na amegusia hapa ni miaka 25 ya Vodacom, na mwaka huu kampeni hii ni endelevu, ikiwa kwa mwaka mzima basi tunasherehekea hilo. Lakini kwanza tuanze kwako Brenda. Miaka 25 hii ya Vodacom imekuwa na chachu kiasi gani hasa katika maboresho haya ambayo yamefanyika katika huduma hizi?
Naam, asante nakushukuru sana Hilda. Kama unavyosema tunasherehekea miaka 25 ya Vodacom. Kwa kweli tumetoka mbali na tumefika pazuri. Tunaposema miaka 25, kikubwa ambacho tumefanya Vodacom kwa miaka hiyo, cha kwanza kabisa ni kuboresha mtandao wetu. Na usema tunaboresha mtandao wetu, leo hii mtandao wetu wa Vodacom unapatikana Tanzania nzima, iwe vijijini iwe mijini. Hicho ndo cha kwanza na kikubwa, ambao ni uwekezaji mkubwa sana ambao kampuni imeingia. Lakini baada ya hapo tukaleta huduma sasa ya kifedha inayoitwa M-Pesa. Huduma hii imepokelewa kwa ukubwa sana na mpaka leo unaona ni watumiaji wengi wa Tanzania wanatumia M-Pesa. Sasa uwekezaji huu wa M-Pesa ulikuwa unaweza kuwasaidia sasa watu kuweza kutuma fedha na kupokea fedha kidijitali. Kwa hiyo tukaweza kuwafikia watu wengi ambao hapo nyuma walikuwa wanashindwa kufikiwa na huduma hizi za kifedha. Lakini tumeweza kuwafikiaje? Kikubwa tumewekeza katika mtandao mkubwa wa mawakala. Tunavyozungumza leo tuna mawakala zaidi ya 300,000 Tanzania nzima. Tumefika mpaka vijijini. Mtu sasa hivi unahitaji kusafiri kwenda mbali kupata huduma hizi za kifedha. Lakini M-Pesa sawa, kutuma na kupokea fedha. Tukaona tufanye nini cha ziada? Tukaongeza huduma juu ya M-Pesa. Leo unaweza kutuma na kupokea fedha Tanzania. Unaweza kutuma na kupokea fedha kimataifa. Unaweza kulipa wafanyabiashara kwa kutumia lipa kwa M-Pesa. Lakini kuna huduma za mikopo, tuna huduma za Songesha, Mgodi, Empower, tuna huduma za mikopo ya mawakala, mikopo ya wafanyabiashara, tuna huduma za vikundi kama M-Koba, tuna huduma za bima za afya. Kwa hiyo tumejaribu kuongeza thamani kwenye hizi huduma za kifedha, na kwa kufanya hivyo tumewafikia wengi, na wengi kwa kweli sasa hizi wanatumia huduma zetu na wanazifurahia sana.
Brenda, inawezekana mwanzoni ilikuwa nadharia mtu kufikiria kwamba anaweza akafanya huduma za kifedha kupitia mtandao ama kidigitali.
Ndio.
Ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani katika kuingia ama kuwashawishi watumiaji huko?
Asante. Nafikiri kwenye kila ubunifu, unapobuni huduma fulani, lazima uwekeze katika kutoa elimu. Watu wengi kipindi cha nyuma tulikuwa tunaamini fedha lazima uione mkononi uweze kumtumia.
Hii halisia mtu aione kabisa aishike.
Ehe, yani nikitaka kuituma edha niweke kwenye bahasha nisafishe na basi, lakini ni fedha ya kuishika mkononi. Kwa hiyo tulipoanzisha huduma za kifedha za kidijitali tuliwekeza sana katika kutoa elimu, Kwamba kumwaminisha Mtanzania kwamba huu mfumo ni mfumo salama, lakini ile fedha kweli anaweza akaipata na akafanya matumizi yake kama ambavyo angeweza kufanya kwa fedha ambayo ni taslimu. Kwa hiyo tuliwekeza sana na mpaka leo tuna vijana wengi sana ambao tumewaweka huko mtaani na huko sokoni. Kikubwa ni kusajili wateja wetu, lakini pia kuwapa elimu ya huduma zetu hizi. Na ukiangalia mpaka tulipofikia miaka 25, mwamko ni mkubwa na mapokeo ni makubwa sana.
Natamani kusikia kutoka kwa Nabi, alikuwaje kwake mara ya kwanza kufanya maamuzi hayo, kutumia huduma za kifedha za kidigitali. Uliamini kwamba fedha yako itakuwa salama?
Ndio.
Mara ya kwanza tu ulivyosikia, ilikuwaje?
Yeah, yes. Mara ya kwanza kabisa nilivyosikia namna ya kuweza kufanya huduma hizi, nilisikia kupitia kwenye mitandao kama hivi. Voda ni kampuni kubwa, sawa. Kwa hiyo tulivyosikia walipoanzisha hii product ya M-Koba, tukawa tumejikusanya mimi na wenzangu, tukawa tunafanya uwekezaji, lakini fedha zetu hazikuwa salama, kwa sababu tunajua ukiweka hela kwa mtu sasa, yes, anaweza akakimbia nazo.
Anaweza akakimbia nazo.
Kwa hiyo tukapata idea, tukasema kwa nini tusizipeleke M-Koba, sehemu ambako ni salama kabisa, sehemu ambako kuna uwazi kabisa. Kwa hiyo tulijiaminisha hivyo.
Na mpaka sasa mmepata mafanikio gani?
Mafanikio ni makubwa, kwa sababu kupitia kuwekeza kwenye M-Koba, kitu cha kwanza kabisa unakuwa na nidhamu ya pesa. Yaani inakufundisha kuwa na nidhamu ya pesa, vile unavyokuwa ukiweka hela yako unaona. Ukiweka hela unaona. Kwa hiyo vile unavyoiona hela yako unakuwa sasa, kumbe hii hela ipo.
Yeah.
Kumbe hii hela inafanya kazi. Tofauti na kwamba unaweza kuwa na shilingi 5,000 ukakuta kitu njiani ukanunua. Lakini vile ile hela unavyoona inaongezeka, unakuwa unapata nidhamu.
Kwa hiyo sasa hivi kijumbe kazi yake kidogo, majukumu yake mmeyapunguza.
Yes.
Maana kuna ile ya kukusanya, alafu kuna mtu mmoja anapewa yeye kazi ya kukusanya ndo anakuja kuitoa baadaye. Sasa hivi inawezekana sasa hela ikawa inaingizwa, kila mtu anaona kwamba mtu fulani ameweka, mtu fulani anaweka. Kwa hiyo mkitaka kuitoa mnakuja kuitoa kwa utaratibu ambao mnakubaliana, sio?
Yes. Na kiuwazi kabisa. Yeah.
Brenda, tumeona makundi mbalimbali yakinufaika, lakini hebu tugusie wanawake zaidi na hasa huduma hii ya M-Pesa, ni kwa namna gani mmewafikia?
Asante. Kwa kama nilivyosema, huduma ni nyingi, lakini kuna huduma ambazo unakuta tumezibuni zikatokea zikakubalika au zikatumika zaidi na wanawake. Nabi amezungumza kuhusu huduma ya M-Koba. Huduma ya M-Koba ni huduma yetu ya vikundi ambayo inawezesha vikundi kukusanya fedha zao za kikundi kidijitali na kupeana mikopo ndani ya vikundi vyao. Sasa ndani ya M-Koba tulifanya kwa ushirikiano na benki ya TCB, sawa eh? Mpaka leo tuna vikundi zaidi ya 500,000, lakini ukiangalia zaidi ya 70% ni wanawake, kwa sababu wanawake tunapenda kushiriki kwenye vikundi. Tuna vikoba, vikundi vya familia, vikundi vya majirani. Sasa kuleta mapinduzi haya ya kidijitali imewasaidia wanawake wanaweza kuhifadhi fedha zao kiusalama, kwa sababu ndani ya M-Koba fedha iko salama, iko benki, sawa eh? Lakini ile fedha pia haiwezi kutoka bila yale viongozi wote watatu waidhinishe fedha kutoka. Kwa hiyo usalama huo umeleta mapinduzi makubwa. Watu walikuwa wanahifadhi fedha kwenye masanduku kama ulivyosema, walikuwa wanahifadhi kwa vijumbe, lakini fedha zile zinakuwa haziko salama. Mwisho wa mwaka unaambiwa hakuna taarifa za fedha, mwisho wa mwaka unaambiwa kuna fedha iliingia ilitoka, hakuna taarifa. Sasa kwa mfumo huu rasmi wa M-Koba, fedha zao ziko salama, kuna uwazi, fedha ikiingia na ikitoka, wajumbe wote wanapokea message kwenye simu zao. Kwa hiyo utaratibu wote wa kikundi uko wazi. Statement ya kikundi mkiiomba ipo na ni bure, kwa sababu ndani ya M-Koba tumeamua kurahisisha. Kuchanga ni bure, kutoa ni bure, kuomba statement ni bure. Kwa hiyo haya mapinduzi yamewagusa sana wanawake. Lakini sio M-Koba tu. Nilizungumzia tuna huduma za mikopo. Kuna huduma za mikopo za watu binafsi, sawa eh? Tuna mama mmoja ambaye yeye anafanya biashara ya kuuza samaki. Anavyoamka asubuhi hapa Dar es Salaam, anaamka asubuhi anaingia kwenye huduma yetu ya mkopo ya Empower. Anakopa, anaenda feri, ananunua samaki, anafanya biashara, jioni anarudisha marejesho yake, kesho anakopa tena. Na kufanya hivyo ina maana cha kiwango chake cha mkopo kinakuwa kimeongezeka. Kwa hiyo unaweza kuta kwenye huduma hii unamgusa moja kwa moja, na huu ni mfano mmoja tu wa huyu mwanamke, lakini wengi wamenufaika na huduma hizi.
Mm-hmm.
Sasa good luck, tuna zawadi pia hapa.
Kabisa. Utatuambia pia utaratibu wa kupata zawadi hiyo Hilda atakaporejea, lakini kwa sasa hebu, kwa sababu ametoka kuzungumzia kuhusiana na huduma ya M-Koba, tusikie pia miongoni mwa wanufaika wa huduma hii, na huko Geita, moja kati ya wateja wa Vodacom ambao wamenufaika na huduma hii ya M-Koba anasimulia ilivyokuwa.
Naitwa Peter Paulo Kihio, naishi wilaya ya Gairo. Mimi ni mtaalamu wa kilimo na mkulima. So kilimo bila mtaji hauwezi kutoka. Sasa baada ya kuona changamoto ya mtaji, tukaona kwamba mimi nijiunge kwenye vikoba, nikajiunga na kikundi cha vikoba, ili vikundi vilikuwa vinatumia masanduku. Sasa mfumo ule unaweka kwenye sanduku ulikuwa si salama. Tulikutana wa viongozi wa vikundi vya vikoba Tanzania nzima. Mkufunzi wa Vodacom Tanzania alitoa mada ya namna gani tutaendesha vikundi vyetu kidigitali. Mada ile ilinivuta sana, nikaona ndio itakuwa suluhisho la changamoto ya vikundi ambavyo tunavyo kwenye maeneo yetu. Basi wakafika kutuelimisha mfumo huu hapa wilayani. Walitoa kwanza vitu vitatu. Kwanza, mfumo wa kwanza ni salama. La pili, una uwazi kwa kila mwanachama. La tatu, kila mwanachama atapata taarifa ya anachokifanya. Sasa mfumo huu unatendaje kazi? Wakawaambia bonyeze nyota 150 nyota 00 leli. Wakapiga okay. Neno M-Koba likatokea. Wakauliza swali, jamani, hiki kitu tumekuja nacho? Wanachama wakasema hapana. Je, hunacho mwenyewe kwenye simu yako? Wanachama wakaanza kushangaa, wakasema kumbe hiki kitu tunacho kwenye simu. Mfumo huu wa kidigitali haiwezekani kuchukua fedha bila utaratibu, kwa sababu kila mtakachokifanya kwenye mfumo mwanachama atapata taarifa. Lakini katika mfumo huu wa kidigitali kuwa ni rahisi sasa kukutana kidigitali, kupeana mikopo kidigitali pasipo kukutana.
Jamani, mkopo umeidhinishwa.
Mbali na mafanikio ya kuwa mwanachama kwenye kikundi, nimepata fursa mpya ya kuwa mwezeshaji wa vikundi kidigitali, kubadilisha vikundi vitoke kwenye mfumo hii ya kutumia masanduku, vikundi viende kutumia mifumo hii ya kidigitali. Hiyo ni fursa ambayo nimepata na fursa ambayo imenipa kipato pia cha kuendeleza familia pamoja na kuendeleza elimu za watoto wangu. Lakini wanachama wengi katika vikundi na maeneo niliyofundisha, hali zao za kiuchumi zimeimarika, usalama wa fedha zao umekuwa mkubwa, uwazi kwa kila mwanachama umekuwa mkubwa, na kila mwanachama anapata taarifa yake, na kila mwisho wa mwaka wanapata taarifa zao vizuri. Usalama wao na mafanikio yao yamekuwa makubwa sana.
Bana, mambo yako hivyo Hilda, na kama unataka kuwa sehemu ya mafanikio basi hivyo ndio vitu vya kuchagua.
Na Vodacom ndio kitu cha kuchagua pamoja na huduma ambazo zimekuwa zikitolewa. Unaweza kutupigia hapa simu kama wewe ni mwanafamilia wa Vodacom kupitia namba 0763809770. Na wakati tunaendelea kufahamu hapa, tuko na Nabia Matukuta ambaye ni mjasiriamali aliyenufaika na huduma mbalimbali za kifedha kutoka Vodacom. Tuko pia na Brenda Msola ambaye ni meneja huduma mpya za kifedha M-Pesa. Na Brenda, pengine tugusie kidogo kuhusiana na changamoto ambazo mlizipitia hasa kutambulisha huduma hizi, kwa sababu ni mapinduzi ambayo yamefanyika katika masuala ya fedha pia ya digitali.
Asante Hilda. Kwa kama nilivyosema awali, Changamoto kubwa ilikuwa ni katika kuelimisha watu kuweza kuelewa hizo huduma za kifedha za kidijitali, lakini sisi hatukuichukua kama changamoto, tulichukua ni fursa sasa ya kupeleka hii elimu kwa watumiaji wetu, na tunaifanya kwa njia mbalimbali. Tunawasiliana na wateja wetu kwa njia za SMS kuhusu huduma zetu, lakini tunawapigia simu, tunafanya kampeni mbalimbali. Lakini tuna vijana ambao tumewaajiri wako sokoni, na kikubwa kwao ni kupita na kufundisha kuhusu huduma zetu hizi za kifedha. Kwa hiyo hata tunapopata chance kama hii kuja kuongea hapa, na natumaini tunakuwa tunawafikia wengi zaidi na kuwapa elimu ya huduma hizi za kifedha. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hiyo elimu, na kwetu sisi hatujaishia hapo, tunaendelea tena na tena kuendelea kuwapa hizi elimu ili waweze kujua kwamba ni manufaika au wataweza kunufaika kikubwa sana kwenye huduma hizi za fedha za kidijitali kutoka M-Pesa.
Kwako Nabia, changamoto gani ambazo ulikuwa unapitia kabla ya kutumia M-Koba na ilisaidiaje sasa baada?
Changamoto nilizokuwa napitia kabla ya kutumia M-Koba, kwanza ilikuwa ni ngumu sana hela kumpa mtu na kumwamini. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kubwa sana. Pili, ilikuwa ni ngumu kwenye kufanya saving. M-Koba imerahisisha, unaweza kufanya saving mahali popote, sehemu yoyote. Yaani hata ukiwa usiku wa manane utafanya saving, ukiwa kwenye daladala utafanya saving, ukiwa utafanya saving. Kwa hiyo lakini pia imerahisisha, hakuna tena kupanga mafoleni sehemu. Hiyo ndo uzuri, na taarifa pia zimekuwa za uwazi zaidi. Yeah.
Haya, sasa uligusia kuhusu zawadi ambazo zipo, na ni vizuri pia watazamaji wetu wakazipata zawadi hizi, na kwa sababu pia ni zawadi ambazo zimeandaliwa kwa ajili yao. Huu ni mwaka wa kusherehekea miaka 25 ya Vodacom Tanzania, na kama ambavyo amezungumza hapa kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini kuna mengi pia ambayo yataendelea kufanyika wakati huu ambao tunaendelea na kampeni ya kusherehekea tunasema robo karne ya Vodacom. Sasa hizi zawadi ambazo zimetuandalia, tuambie ni kwa namna gani ambavyo watazamaji wetu wanaweza wakazipata.
Asante. So tumeandaa zawadi, tunasema miaka 25 ya Vodacom, birthday ni kwetu, lakini zawadi ni kwenu wateja wetu. Tumeandaa zawadi mbalimbali, kwa hiyo wateja wetu wanaotutazama hapa sasa hivi, kuna namba ya simu ambayo Hilda aliitaja, tutaomba wapige watueleze wamekuwa wakitumia mtandao huu kwa muda gani, lakini wamenufaika nini na mtandao huu, basi na watajipatia zawadi moja kwa moja kutoka hapa kwetu.
Naam.
Yes.
Na baada hata baada ya kipindi pia hata baada ya sehemu hii ya mahojiano utaweza kutupigia kupitia 0763809770.
Yeah.
Sasa kwa upande wa wanawake, Brenda, kwa sababu tumezungumzia huduma ambazo zipo nyingine pia ambazo Vodacom imeandaa zinawanufaisha zaidi wanawake, kwa sababu tumeona shughuli nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya. Ni mambo gani ambayo unawashauri wale ambao bado hawajaanza kunufaika na hizi huduma?
Sawa. So ushauri wangu mkubwa ni hebu wadhubutu, waanze kutumia hizi huduma. Kama nilivyosema, mafanikio ni makubwa. Tumeona watu wamefanya mambo makubwa. Kuna wanawake wamefungua chekechea, wamefungua miradi mikubwa, leo wanakopeshana kwenye vikundi vyao zaidi ya milioni 50. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo kuliko tunavyohifadhi hizi fedha kwenye masanduku, tunawashauri waanze kutumia huduma hizi, hii ya vikundi na nyingine nyingi ambazo zinapatikana ndani ya M-Pesa. Yes.
Wewe pia binafsi kama mjasiriamali, una kisa chochote ambacho unaweza ukatueleza ya namna tu M-Koba ilivyokusaidia?
Yeah. Mimi M-Koba imenisaidia kuweza kufanya uwekezaji wa mafao yangu binafsi. Kupitia M-Koba tumeweza, mimi na wanawake, ni wanawake watupu ambao tulihamasishana tuweze kufanya uwekezaji wa mafao binafsi ya uzeheni. Kwa sababu ukituangalia sasa hivi ni mjasiriamali, nina nguvu za kukimbizana, lakini itafika mahali ambako sitaweza tena kuwa na nguvu ya kukimbizana. Kwa hiyo tukasema sasa ikifika hiyo mahali ambako sina nguvu ya kukimbizana nafanyaje? Kwa hiyo tukapata wazo kwamba hela zetu tuweze kuhifadhi M-Koba, ili itakapofika umri ule ambao tushakuwa wazee, ni rahisi sasa kuweza kuishi maisha ambayo tunakuwa na kipato ambacho tulivu. Yeah.
Dira ya baadaye katika huduma za kifedha, Brenda, ya Vodacom ni ipi? Kwa sababu tumezungumza miaka 25, bado kuna miaka mingine inakuja zaidi na zaidi ya 25.
Ni kweli kama unavyosema ni miaka 25, na hiyo dira ya baadaye sisi tumeianza sasa. Tunaendelea kubuni huduma nyingi mbalimbali kuwafikia Watanzania. Ni mwaka jana tu tumezindua huduma mpya ya uwekezaji ndani ya M-Pesa inaitwa M-Wekeza. Tumefanya kwa ushirikiano na Sanlam Investment East Africa Limited. Ni huduma inayomwezesha Mtanzania mtumiaji wa M-Pesa kuwekeza kuanzia kiwango kidogo cha shilingi 1000. Ni mapinduzi makubwa sana. Watu wengi wakisikia shughuli za uwekezaji wanafikiri ni shughuli za matajiri, lakini tunamwambia kuanzia 1000 unaweza kuwekeza kwenye Mwekeza na ukapata faida ya mpaka 13% kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni dira lakini tumeianza sasa. Leo hii ndani ya M-Pesa, ukiingia kwenye app ya M-Pesa pale, ukifungua kwenye huduma utakuta vitu kama soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo mtumiaji wa M-Pesa anaweza kuingia akanunua na akauza hisa ndani ya M-Pesa. Lakini tumefanya ushirikiano na watu wengi. Tumefanya ushirikiano na Tunzaa. Hii ni e-commerce, ni huduma ya future, lakini tumeianza sasa. Mtu anaweza akanunua kiti au meza hii kupitia kwenye simu yake ya M-Pesa na ikaletwa nyumbani. Unaweza ukanunua gesi ukaletewa nyumbani. Unaweza ukabook tiketi ya ndege na kuilipia na ukapata tiketi yako kwenye M-Pesa app. Kwa hiyo ukifungua kwenye ile app pale utaona mwelekeo na dira ya huduma hizi za M-Pesa ambazo tunataka kuwa nazo. Tunataka Mtanzania toka anaamka asubuhi mpaka anaenda kulala, kila kitu anakifanya ndani ya M-Pesa. Kwa hiyo mengi na mengi yanaendelea kuja. Tunasema tuko katika miaka 25, lakini tunasema tupo na Mtanzania na mteja wetu tena na tena. Kwa hiyo ni mengi na makubwa ambayo tunataka kuyaleta ya kiubunifu ndani ya M-Pesa.
Sasa na tunafahamu kwamba sasa hivi kuna ukuaji mkubwa wa teknolojia hasa masuala ya kidijitali ambao unaendelea. Kuna masuala ya artificial intelligence na vitu kama hivyo. Mmejipanga vipi kuendana na huu ukuaji na hasa pia kuboresha zaidi hizi huduma za kifedha kupitia digital?
Ni kweli kabisa, kama ulivyosema masuala ya artificial intelligence sio masuala ya kufikirika tena, yameshafika na yapo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama Vodacom mara nyingi tunakuwa wa kwanza. Kwa hiyo teknolojia kama hizi tayari tunazo, sawa, zinatusaidia kwenye kufanya huu ubunifu wa huduma ambazo tunazileta, lakini zinatusaidia pia kwenye kudadavua data, sawa. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo tayari tumesha embrace, tuko tunafundishana na tunafundishwa jinsi ya kuitumia ili hata zile huduma ambazo tunataka kuzibuni kwa ajili ya watu basi tuzibuni katika njia sahihi. Yes.
Nabia, kwa upande wako unamshauri nini yule ambaye bado hajanufaika ama hajaanza kunufaika, anawaza nitaanzaje kunufaika na hizi huduma za kifedha kupitia Vodacom?
Na namshauri kwamba sasa hivi ni wakati sahihi. Hakuna tena muda wa kusema nisubiri. Ni wakati sasa hii wa kuweza kutumia huduma za Vodacom. Especially mimi kwa sababu ni mnufaika sana wa mkoba, mimi nitashauri sana huko kwenye mkoba.
Unavutia kwako. Yeah.
Niwafungue akaunti ya mkoba waweze kuwekeza.
Maanake hapa hatuna mnufaika wasongesha tu. Ingekuwa na mnufaika wasongesha naye angevutia kwa.
No, songesha pia ni nzuri kwa sababu inasaidia ukiwa na dharura. Unajua unaweza.
Lakini nzuri ikiwa unalipa. Maana kuna wengine wanasongesha tu kulipa.
Ni nzuri ukiwa una dharura, songesha itakusaidia.
Yeah.
Yes.
Na uzuri wa kulipa ni kwamba kiwango chako cha mkopo kinaongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo ukikopa
Inaongezeka.
Unaaminika
Unazidi kuaminika.
ukilipa, yes, unaaminika na kiwango chako kinapanda, kwa hiyo unakuwa unapata mkopo mkubwa zaidi.
zaidi.
Yes.
Asante sana.
Kwa hiyo kuna wengine akopa tu 50,000 alafu anasumbua kweli kweli kwenye kulipa. Sasa unajua ukilipa mapema unakuwa unaongeza hicho kiwango, baadaye kuna uwezekano wa kupata kiasi kikubwa zaidi. Sasa wengine hawajui, yeye anavyokusumbua sumbua ile kwenye kulipa, hajui kama anajiharibia mwenyewe. Lakini kimsingi mmekuwa na, kwa ujumla mmekuwa na hizi huduma za mikopo ambazo mmezintroduce, Songesha, kuna mgodi nafikiri, Empower pia, Chomoka kwa wale ambao wanaishiwa mafuta ghafla njiani wanaweza wakafanya hivyo.
Ndio.
Kwa ujumla hizi huduma zimeleta tija gani hasa kwenye Kutatua changamoto za dharura kwa wateja wenu, lakini pia namna ambavyo zimekuwa zikiimarisha masuala mbalimbali ya kiuchumi na kijamii kwa wateja.
Naam. Kwa kama ulivyosema, kwa kweli hizi huduma ni za kimapinduzi. Huduma za mikopo kwa mfano kama unavyosema Songesha. Songesha inakusaidia wewe kukamilisha muamala. Unataka kununua kitu au unataka kulipia kitu, umepungukiwa na fedha, kwa hiyo unasongesha, unaweza kukamilisha ule muamala. Kwa hiyo imesaidia watu wengi sana. Lakini umezungumzia Chomoka. Chomoka ni huu mkopo wa mafuta. Unaamka asubuhi, labda unafanya biashara ya labda taksi mtandao, si ndio? Umeamka asubuhi hujakaa vizuri, kwa hiyo utaenda kwenye petrol station ambayo inatumia lipa kwa simu ya M-Pesa. Utaomba mkopo wa Chomoka, utapata mafuta kwenye gari yako, utaanza biashara yako kwa siku, then mwisho wa siku unarudisha lile rejesho. Kwa hiyo imewasaidia watu wengi sana.
Brenda, tunakushukuru sana kwa taarifa hizi njema kushiriki pamoja nasi na familia pia kwa ujumla.
Yes.
Asante sana pia Nabia, na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Brenda Msola ambaye ni meneja wa huduma mpya za kifedha M-Pesa. Tumekuwa pia na Nabia Matukuta ambaye ni mjasiriamali mnufaika wa huduma mbalimbali za kifedha kutoka Vodacom ikiwemo M-Koba. Tumezungumza hapa kuhusiana na mengi mwaka huu ukiwa ni miaka 25 ya Vodacom na ni mwanzo tu wa sherehe hizi, tukigusia zaidi huduma na mapinduzi ambayo yamefanyika katika huduma hizi za kifedha.